Bwana, wekundu wa Msimbazi wamesafiri kutoka nchini Tanzania wameelekea kwenye Sudan sasa. Wewe lakini hiyo hiyo klabu ya soka ya Simba wameondoka bila Joash Onyango na Sadio Kanoute. Kwa upande wako unalitazama vipi?
Kwa upande wangu sioni kama ni tatizo Simba kumkosa Joash Onyango na kumkosa Sadio Kanoute. Mimi mara nyingi namuita Putin, yule dogo ana roho mbaya sana. Putin anakosekana kwa sababu ya vibali vya kusafiria vimekwisha, kwa hiyo lazima aende nyumbani kwao Mali akafuatilia vibali ili kusudi tunajiandaa na msimu mpya wa Champions League ambao unakuja kwenye mwezi wa 9. Kwa hiyo lazima afuatilie vibali kwa sasa, wakati tupo kwenye mapumziko mafupi na timu ikiendelea kualikwa kule Sudani kwenye michuano na ndugu zetu Al Hilal. Kwa hiyo atakaporudi na vibali vyake atakuwa tayari kuingia kwenye kikosi kwa ajili ya michuano ya CAF Champions League.
Bwana Joash Onyango inasadikika ya kutuma barua ya kwenda kupeleka kwenye klabu ya soka ya Simba na kuvunja mkataba wa klabu ya soka ya Simba, mkataba aliosaini wa miaka miwili. Mnamzungumziaje Joash Onyango unstoppable hichi kitasa kutokea nchini Kenya?
Kwa upande wangu kulizungumzia hilo la Joash Onyango siwezi kuingilia mamlaka ambayo hayaniruhusu kuyasemea. Haya ni mambo yanayotoka ndani ya club na mimi taarifa rasmi huwa naifuata ya club. Nitakapoona taarifa rasmi ya club kuwa amewasilisha barua na kuomba kuacha kuwa ndani ya kikosi cha Simba, ni taarifa ambayo mimi nitaipokea. Kwa sasa siwezi kuipokea kwa sababu taarifa nyingi tunaziona zinatoka, zina trend kwenye mitandao, lakini zinakuwa sio rasmi na wengi wanakuwa na mihemko kwa sababu ya hizi taarifa zinazotoka ovyo.
Kikosi cha hivi sasa unavyokiona cha klabu ya soka ya Simba, unatathmini nini kumaliza ligi kuu ya NBC Premier League? Mtani wako alikuwa akizungumza, anasema mmekaa kwa muda tu, maana watakaporudi watakuja kushika nafasi yao.
Kwa kuhusu NBC Premier League kwa upande wangu mimi nadhani muda utaongea. Ukweli uwaga uko wazi. Unajua maneno mengi mdomoni hayasaidii kitu, ila tunataka tuone. Mafuta na maji siku zote havikai pamoja. Si unanielewa eh? Yaani mafuta na maji huwa vinajitenga. Kwa hiyo muda sio mrefu vitakwenda kujitenga. Tutakwenda kujua kwamba Tanzania hii ni nani timu bora hapa Tanzania na Afrika Mashariki na Afrika pia. Unapoizungumzia Simba, unazungumzia timu ambayo ni bora kwa Afrika, nafasi ya 12 Afrika. So Yanga mtafute yuko nafasi ya ngapi? Hawa mimi naita sijui utopolo, sijui gongowazi. Wana majina mengi eneo hii. Wacha tuishie kwenye gongowazi. Hawa wako kwenye rank ambayo ni ya mwisho, hawana pointi yote kwenye michuano ya CAF. Kwa hiyo hata CAF wenyewe nadhani hawatambui. Uliona hata kwenye mkutano wa CAF watu wa soka wote Tanzania kwenye nchi walikuwa wako Arusha. Marais wa FIFA alikuwepo pale, rais wa CAF. Kwa hiyo sikuona kiongozi yote kutoka Yanga, lakini Simba mpaka msemaji alikuwepo. Kwa nini ujiulizi?
Bwana, hamko hata kafu kidogo.
Alikuwepo Senzo Masenziga, sijui unanielewa hapo. Kwa huyu tatizo lake kumbukumbu zake ni ndogo sana. Lazima aelewe kwamba Senzo ni mwanachama halali wa Dar es Salaam Young Africans na alionyesha kadi yake. Sasa unataka awepo nani? Sababu sisi CAF tumeona mambo yale, hatuwezi kutuma mtu mkubwa kama Engineer Hersi. Lazima aendelee na timu, ndio maana kiliwakuta ile tarehe 13 wakala 2-1.
Tarehe 13 kiliwakuta 2-1.
Okay, kufungwa mechi ya dabi na Yanga ni kitu ambacho kinatokea. Timu yote hata ikiwa bora duniani kote lazima ipoteze mchezo. Kwa hiyo Simba tulipoteza na tulipoteza kwa makosa madogo hasa kitimu, kwa sababu hata timu pia inawezekana ikawa haikuwa na muunganiko bado. Kwa hiyo kadri tunavyocheza timu inazidi kuperform na inatupa matumaini kwamba kwa msimu tunakwenda kurudi katika nafasi yetu. Simba ndiyo timu bora kwa sasa. Nimesema Afrika pamoja na Afrika Mashariki na Tanzania pia. Wao si bora kuliko Simba, lazima walijue. Kwa nini ni bora Simba? Simba ni bora kwa sababu ni timu ambayo ndani ya miaka minne Simba amecheza michuano ya CAF pamoja na shirikisho, na Simba ameingia robo finali mara tatu mfululizo katika miaka minne, na maana amekosa ndani ya mwaka mmoja. Je, Yanga aliwahi kufika hapo? Ni jibu linakuja kwenye misimu minne, sio? Nataka nimuulize swali anijibu. Toka kazaliwa alishawahi kuiona Yanga inacheza CAF Champions League hatua ya robo finali?
Swali hilo.
Yanga kucheza imecheza sana kwa sababu huyu analeta story. Sisi hatufuati story. Hapa kinachozungumziwa cha leo ndio sisi tulileta wachezaji.
Yeye anataka kumjibu swali.
Jibu swali, Yanga amecheza Champions League kwa miaka yako toka umezaliwa mpaka kufika umri huu?
Amecheza shirikisho.
Champions League. Nielewe bro.
Anazungumzia Champions League.
Naelewa, namuelewa. Yanga sisi bado hatukucheza, lakini tulifika hatua hiyo tukatoka tukarudi kwenye shirikisho na mambo yakaendelea. Lakini akitaka kujua wanaume wanajipanga ndio mwaka huu. Si hatuleti wachezaji wa kuja kuzoeana. Mzoeane mpeane mimba. Sisi tumekuja wachezaji wafanye kazi. Yeye anasema wachezaji wake wamekuja hapa bado hawajaingia katika mfumo. Sisi hatuna mazoea. Mazoea yanakuwaga mwezi wa 6 kipindi cha ujauzito. Kwa hiyo tukutane tuwaoneshe watu wanafanyaje kwenye mazoea.
Umemsikia lakini?
Nimemsikia, mimi naona anapiga kelele kwa sababu unajua mtu anayeongea boli lazima uwe na point. Tunachukua point. Nimeuliza swali, maneno yanakuwa marefu. Jibu kwamba hajacheza. Nilikuwa ni jibu simple kwamba Yanga hajawahi kuiona toka kazaliwa inacheza CAF Champions League hatua ya robo finali. Hilo ndio jibu. Kwa hiyo mimi ndio nimesema sisi hatuna maneno mengi. Hawa tunawajua ni wapiga kelele. Wapiga kelele. Sisi sio wapiga kelele. Sisi ni timu ambayo ni bora Afrika. Tunakwenda kushiriki michuano mikubwa kudhihirisha hili tena msimu huu. Hatubahatishi. Simba inaleta mchezaji ambaye yuko kwenye first 11 timu ya taifa ya Ghana, ambapo kuna wachezaji Ghana wanacheza Europe na hawapati nafasi ya kuingia kwenye first 11 ya Ghana. Augustine Okrah ni quality moja kubwa sana ya mchezaji ndani ya Tanzania hii. Tusizungumzie unafiki, tuzungumze mpira. Sio salute iwepo. Lazima panapokuwa na ukweli zungumza ukweli. Kuna watu wanacheza Ulaya, Ghana hawajapata nafasi ya kucheza kwenye timu ya taifa.
Hata Super Ben.
Yes, Ben hajawahi ingia hata siku moja, hata kuitwa hajawahi, na hawamjui Ghana. Lakini Tanzania kacheza na wao ndio wanamkubali. Sisi tumemfukuza kwa tabia mbovu na wakamfukuza Saido kwa tabia mbovu kwamba hana nidhamu. Lakini cha kushangaza hao hao wamemrudisha tena yule yule mtukutu ambaye sisi Simba tumemfukuza kwa tabia mbovu ya nidhamu. Kwa hiyo unakwenda kuwaona kwamba ni wapiga kelele, hawaangalii mbele kilichopo, yatawakuta.
Kaka unasadiki aliyomo?
Sisi kumsajili Morrison wao wasipate shida. Sababu Morrison huyo huyo tokea aende kwao hakuwahi kuifunga Yanga, kwa sababu Yanga si ndo baba zake, na kule alikwenda kusoma. Sasa amerudi kufanya kazi Dar es Salaam Yanga Afrika.
Kwa hiyo mnataka kukubali ile kauli ya Simba ndio chuo kikuu cha mpira nchini Tanzania.
Yes, amesema, walisema amesoma na sisi tumekubali, tulimtuma kijana wetu akasome. Sasa amekuja kwenye kazi. Unajua siku zote mafunzo utapata sehemu yoyote, na kule alipata mafunzo na sisi kwetu amekuja kufanya kazi, na kazi ya kwanza umeiona juzi na Coastal Union. Ile ni kazi ambayo imeanza. Na kazi ya kwanza tena uliiona kwenye ngao ya hisani, aliingia akaubadilisha mchezo wakapoteana. Hatukikiona chama cha wananchi kafu, hatukuona Clatous Chota Chama. Sisi hatukuelewa wamekuja kufanya nini. Asilimia ya Simba kubwa waliingia kuzurura siku ya ngao ya hisani. Kwa hiyo mimi niwatoe hofu wana Yanga kwa hili sasa hivi ile Yanga itabaki kuwa Yanga, na Yanga ile ndio maana inawatesa hata Simba Sports Club, na maana hata sasa hivi inawatesa kwa Said Garib. Ndio maana wananiambia kwa nini kila siku unaniambiaga kimana cha maana ya GSM, maana yake ni goli safi la Morrison. Mpaka leo halijawahi kutokea, walipigwa hadharani kwa upe, na safari hii atawachetua tena chetu chetu. Kwa wala sipati nao shida. Siku hiyo ndo watajua ndoa zinavunjika, lazima zifungwe mapiopio.
Tuzungumze kidogo ubora wa Augustine Okrah pamoja na Aziz Ki. Ametaja vigezo vingi sana, ni mchezaji mmoja mahiri na shupavu anayecheza katika timu yake ya taifa. Je, tunapomzungumzia Aziz Ki unamzungumziaje?
Asa unamzungumzia mwalimu, si uliona anamwambia mimi unampiga tobo, kaa kule, Mayele kachelewa tu.
Kaka.
Kwenye mpira kupigwa tobo ni swala la mchezoni. Hata wachezaji wengi Ulaya wakubwa wanapigwa tobo, wanapigwa Messi, Ronaldo. Kwa hiyo sio issue kupigwa beki wa Simba tobo na Aziz Ki, ni kitu cha kawaida kwenye mpira. Ila Simba tunaangalia nini timu inafanya, tunaangalia rekodi zako timu, nini unakwenda kutuonesha. Sio Simba tunaiamini inakwenda kwenye msimu huu na mpaka sasa hivi iko kileleni pale. Hawa majirani wao mimi nadhani wajiandae kwa sababu kuna vitu ambavyo wao wanataka kulazimisha, yani kufika ubora wa Simba kwa uharaka zaidi. Simba tulianza na 0, leo hii tuko kwenye 10. Wao wanataka watoke kwenye 0 wawe na 10 ghafla. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana nimekuambia kuwa mafuta na maji havikai pamoja. Si unanielewa eh? Kwa hiyo lazima vitajitenga tu. Tunza kauli yangu nasema.
Tukizungumzia ubora, unauonaje ubora wa Augustine Okrah na profile yake pamoja na profile ya Aziz Ki?
Ukizungumzia Augustine Okrah ni mchezaji mkubwa, yani mchezaji mkubwa Afrika, pia ni mchezaji ambaye ameonesha ana kitu mpaka kuaminiwa kuingia kwenye first 11 kwenye nchi ambayo ina wachezaji wengi wako Europe. Kwa hiyo Sio kitu cha kukibeza, lazima aheshimiwe kwa sababu kutokana na quality yake tumekwenda kufanya usajili kwa msimu huu. Viongozi wa Simba nadhani wamevuka kabisa ile, yani tuseme matarajio ya watu wengi tulivyokuwa tukifikiri. Zile zama za kuchukua wachezaji kwa level yetu ile tulikuwa tukiiona imevuka. Tulikuwa tukipiga kelele, mashabiki wengi wanasema tunataka tushindane na timu kubwa barani Afrika. Sasa ndo tunakwenda kidogo kuonesha kwamba na sisi pia tunakwenda huko, japo ligi yetu na mfumo ulivyo hatuna kile kipato cha kusajili wachezaji wakubwa, si unanielewa eh? Kwa hiyo hatuna ile kupata quality player ambao wanaweza kawa na gharama kubwa kushindana kama na wababe kama Mamelodi, Al Ahly na Wydad. Wale ni watu ambao wamevuka kwenye zile level kutokana na ligi zao na uwekezaji wanaofanya. Kwa hiyo Simba nadhani wamefanya jambo zuri sana kwa msimu huu.
Kwa hiyo hata ile mechi Simba walioenda kucheza dhidi ya Orlando Pirates inamaanisha Simba alikufa kishujaa.
Ile mechi ukitazama Simba alikufa kwa matokeo tu ya mpira, lakini pia lile goli alikuwa goli sawa, kwa sababu mimi kwa upande wangu ilikuwa ni offside. Yule Kwame Petra anafunga heda ile ilikuwa ni offside, alishazidi, lakini kutokana na makosa ya waamuzi hawakuweza kwenda kwenye VAR. Kwa hiyo wangeenda kwenye VAR tungeweza kuona kwamba Simba alistahili kucheza hatua inayofuata.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Neno langu la mwisho kwa mashabiki wa Simba kwamba ni waombe wawe wapole. Viongozi wanafanya kazi bora na nzuri sana, kwa hiyo tujipe muda na uvumilivu pia, tujifunze sana kutoka kwa wenzetu nje. Wanapomwamini mtu kwenye timu, aidha mwalimu ama viongozi, basi wanawakabidhi mamlaka na kufanya zile shughuli zote zinazoiendesha club ili kusudi kupata mafanikio. Na endapo inashindikana, kwa mfano mwalimu anataka mahitaji yakikosekana, basi ndo na apewe vile vitu ambavyo vinatakiwa, ili akishindwa tuje tumhoji kwamba kwa nini timu haikufanya vile, kwa sababu unapompa mkataba mtu unampa na vipengele kwamba anaweza akafanya vizuri kutokana na kile utakachompa anachokitaka. Kwa hiyo tusiwe na ile zama kama za majirani zetu, wanapenda kusajili watu alafu mwisho wa siku unajikuta mwalimu anapangiwa nani acheze nani asicheze. Zile zama tumeshatoka.
Wao wanasema wameshatoka katika zama hizo, na wewe?
Sisi bwana hatupangiwi wala kocha hapangiwi. Kocha wetu si Profesa Nabi, ndio maana unakuta tunapata matokeo kwa muda wowote na saa yoyote. Na Profesa Nabi huwa hana pressure. Ndio maana mimi niliwaambia wana Yanga, tuliokata naye kuni ndio tutaota nao moto. Kwa hiyo Yanga sasa hivi haina pressure wala haina makando kando. Hao wasipate pressure. Yanga mimi nakwambia, yani ukiona umeifunga Yanga ndio umepata draw. Lakini Yanga haifungwi kwamba ipoteze pointi 3. Ile Yanga ni sawa sana utakatifu wa Roman Katoliki, wala usipate shida.
Shukrani sana.
Asante.
Una neno lolote la kuzungumza?
Mimi neno langu la mwisho kwa watani zangu nawaambia wajiandae tu, CAF Champions League inakuja, msimu mpya wanakwenda kucheza na timu ambayo ni dhaifu sana, lakini nawaambia hatutaki yajirudie tena ya mwaka jana yale hatuchezi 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 hatuchezi. Kwa hiyo wacheze mpira, sio hatuchezi hatuchezi. Wewe ni timu ya mpira, unasemaje hatuchezi hatuchezi hatuchezi? So wacheze mpira. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.